Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Katika jamii nyingi ulimwenguni, njia panda ni sehemu muhimu sana, si kwa sababu ya muunganiko wa barabara za kwenda na kutoka maeneo mbalimbali, bali ni kutokana na kuaminika kuwepo kwa nguvu na viumbe wasioonekana kwa macho ya damu na nyama. Hii imesababisha njia panda kutumika katika mambo mengi sana ya kiimani. Kama umeishi nchi yoyote barani Afrika, basi bila shaka umeshawahi kuona au kusikia mtu akivunja nazi, yai au akioga njia panda. Yote haya ni kutokana na kile kinachoaminika kwamba katika njia panda kuna viumbe wanaoweza kumsaidia mwanadamu katika mambo yake. Wengi wetu tumezaliwa na kukuta imani hizi zikiendelea, lakini je, tunafahamu imani hizi zilianzia wapi na nini ukweli juu ya njia panda? Endapo utatazama video hii mpaka mwisho, basi hutotizama tena njia panda kwa jicho jepesi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Katika familia nyingi za Kiafrika, watoto wengi walikuwa wakizuiwa kuokota chochote njia panda, hasa pesa za sarafu, na hii ni kutokana na imani kwamba sarafu hizo zilitupwa na mtu aliyefanya ibada fulani njia panda, akijaribu kuongea na viumbe wasioonekana. Jambo ambalo unatakiwa kulifahamu ni kuwa imani za uwepo wa viumbe au nguvu fulani kwenye njia panda si jambo jipya hata kidogo, lilikuwepo tangu enzi za kale sana. Na hapa wacha tutazame katika tamaduni fulani fulani. Inaaminika hofu juu ya njia panda ilianza katika miaka ya kale sana, ambapo watu walikuwa na teknolojia duni za kuwawezesha kujua ramani na uelekeo, yani navigation. Kutokana na hilo, watu walipokuwa wakifanya safari zao kwenda miji mbalimbali, walikuwa wakiogopa sana kukutana na njia panda, kwani endapo utafika katika njia panda ambayo hujawahi kufika, ni rahisi sana wewe kupotea. Kona moja tu kuelekea njia tofauti inaweza kukufikisha katika mji ambao hukutakiwa kufika, lakini pia unaweza kupotea na kujikuta mikononi mwa watu wabaya au mazingira hatarishi. Hivyo watu wengi waliokuwa wakisafiri walikuwa wakizihofia sana njia panda, kwani wengi walipotea na iliwachukua muda na mahitaji kuweza kurudi tena njia panda na kuendelea na safari iliyokuwa imekusudiwa. Sasa huko katika Ugiriki ya kale, yani Ancient Greek, hawa walikuwa na miungu ya kila kitu na walianza kuamini kuwa wanahitaji kuwa na muungu wa njia panda ili awasaidie kutokupotea pindi wanapofika katika maeneo ya njia panda. Hivyo kila wakati walipokuwa wakipita katika njia panda, watu hawa walianza kuweka sadaka zao, iwe chakula au vitu vya thamani, wakiamini miungu hii itapokea na kuwafanya wasafiri salama. Baada ya muda, wakaanza kuweka mpaka picha za miungu yao, picha zilizochorwa katika mawe, na mawe hayo wakayaweka pembezoni mwa njia panda. Hii yote ni ili kupata msaada pindi wanaposafiri wasipotee. Baadhi ya wasafiri walidai kukutana na miungu hawa pindi walipokuwa wakipita katika njia panda. Licha ya kuamini katika msaada wa miungu, watu hawa pia waliamini katika njia panda kuna roho au viumbe wabaya wasioonekana kwa macho ambao huwapotosha wasafiri na kuwafanya wapite katika njia zisizo sahihi. Wagiriki wa kale wao walikuwa na mungu aliyeitwa Hermes na Warumi wao walikuwa na mungu aliyeitwa Mercury. Wote hawa walihusishwa na kuwasaidia watu kusafiri salama, hasa wanapopita katika njia panda. Katika jamii ya Wayoruba huko nchini Nigeria, wao walikuwa na mungu aliyeitwa Orisha Eshu, ambaye kazi yake ni kulinda njia panda, anasaidia watu wasipotee. Lakini mungu huyu anadaiwa kupenda sana utani. Wakati mwingine aliwatania wasafiri, yaani kuwafanyia prank ili wapotee, kisha huwasaidia baada ya muda warudi kwenye njia sahihi. Uzuri wake ni kwamba huwalinda wasafiri wanaopita njia panda ili wasishambuliwe na viumbe wabaya waliopo katika eneo hilo. Na hii ni kwa sababu inaaminika kwamba katika njia panda kuna viumbe wazuri na wabaya ambao hukutana. Hivyo inatakiwa mtu kuwa makini sana kwenye kuwaita viumbe hawa ili asikutane na viumbe wabaya wanaoweza kusababisha madhara au hata kifo kwa wasafiri. Katika simulizi za zamani huko barani Ulaya, inadaiwa kuna paka walikuwa wakipatikana katika maeneo ya njia panda. Endapo mtu atawatendea mema na kuwawekea sarafu, basi mtu huyo alipata bahati njema huko aendako. Lakini endapo atawatendea kwa ubaya paka hao, basi atakuwa na bahati mbaya katika safari yake. Katika historia ya sherehe ambazo leo zinaitwa Halloween, inadaiwa watu wa zamani walikuwa wakiamini kuwa siku ya Halloween Uzio unaotenga ulimwengu wa mwili na roho huwa mwembamba sana, hivyo roho za watu waliofariki ambao wako katika ulimwengu wa roho huja ulimwenguni kupitia njia panda na huanza kuzurula katika maeneo mbalimbali, wakielekea katika makazi waliokuwa wakiishi zamani au katika makazi ya ndugu zao waliowapenda. Katika visa hivi vyote tunaona kuna jambo moja linalojirudia mara kwa mara, ni wazo la kwamba katika njia panda kuna nguvu au viumbe fulani. Hata wataalamu wa masuala ya imani hivi sasa wamekuwa wakieleza kuwa njia panda ni sehemu ambayo nguvu kadha wa kadha hukutana. Hivyo mtu anapoenda kufanya jambo lake hapo, ni rahisi sana kuvuta umakini wa viumbe hawa wasioonekana. Ndiyo maana katika mila na tamaduni mbalimbali wamekuwa wakienda njia panda ili kufanya matambiko au kutoa kitu fulani. Si jambo la ajabu kumwona mtu akivunja yai au nazi katika njia panda kisha akisema maneno fulani. Kuvunja nazi au yai au kuweka kitu cha thamani kama pesa ya sarafu hufanyika ili kuvuta umakini wa viumbe wale ili wajue kuna mtu anahitaji msaada. Isipokuwa kutokana na uwepo wa viumbe tofauti tofauti, watu wasiokuwa na utaalamu juu ya namna ya kuwaita viumbe hawa wanashauriwa kutofanya hivyo, kwani endapo utawaita viumbe wasiowema, basi maisha yako yanaweza kuharibika kabisa. Katika baadhi ya maandishi ya zamani huko Ulaya, inadaiwa kuwa njia panda ilikuwa ni eneo la kutisha, kwani wezi, watu hatari na wale waliofanya mambo mabaya katika jamii zao walikuwa wakienda kuuawa katika eneo hilo na kuzikwa maeneo ya karibu na hapo. Hii iliwafanya watu kuiogopa sana njia panda, kwani ilitambulika kuwa ni sehemu ya kuwanyonga na kuwazika watu wa aina hiyo. Katika jamii nyingine huko barani Asia, inaaminika watu walikuwa wakienda katika njia panda usiku kabla ya mwaka mpya kuingia, na mtu aliposimama katikati ya njia panda alisikia majina ya watu watakaokufa mwaka huo. Licha ya yote, huko nchini Marekani kuna kisa cha mwanamuziki mmoja aliyepata utaalamu mkubwa sana wa kupiga gitaa baada ya kwenda njia panda usiku wa manane. Mwanamuziki huyu wa muziki wa blues aliitwa Robert Johnson. Inadaiwa usiku mmoja wa manane aliondoka na kwenda na gitaa lake mpaka njia panda. Alipofika njia panda, alieleza shida yake ya kutaka kuwa mwanamuziki mkubwa na mwenye ujuzi wa kupiga gitaa. Baada ya kusema maneno hayo, inaelezwa kuwa shetani alijitokeza na kuchukua gitaa lake, kisha akaliseti vizuri na kupiga ala fulani za muziki. Baada ya kumrudishia gitaa hilo Robert, mwanamuziki huyu alipata ujuzi wa ajabu wa kupiga gitaa ambao hakuwa nao hapo kabla. Ni kama kuna nguvu fulani ilikuwa imemwingia. Tangu hapo akawa mtu mashuhuri sana na wengi walipenda sana namna anavyopiga gitaa. Bahati mbaya ni kwamba mwanamuziki huyu alifariki akiwa na umri wa miaka 27 tu, na hivyo akajiunga katika chama cha watu maarufu waliokufa katika umri huo kinachofahamika kama 27 Club. Mpaka leo kifo chake ni utata na wengi wanaamini ni kutokana na makubaliano aliyofanya na shetani njia panda. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, uliwahi kuona nini njia panda? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na usisahau kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Kwa sasa endelea kufurahia video zilizopo hapa Bongo Fasta, huku ukisubiri video nyingine inayokujia hivi punde.